Kwanza kabisa ninataka kumshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ametukaribisha hapa na magavana na viongozi wa pande hii ya Jamhuri ya Kenya. Tumetembea Kisii wiki mbili zilizopita, tukasalimia watu wa kwetu huko, na mimi wakaniambia nitembee kilomita 600 nifike hapa Mumbuni, nikuje kuwasalimia, nikuje kuwauliza tuko pamoja ama nyinyi muko pande ingine? Tuko pamoja? Ile safari tunatembea na Kalonzo Musyoka ndio hiyo yenu. Nionyeshe wale mnasema tutembee hiyo safari pamoja na Kalonzo Musyoka. Jambo la pili, nilisikia hayo maneno yote sababu mimi naelewa Kamba. Hiyo mambo yote Mheshimiwa Kalonzo alisema, sababu niko na marafiki wengi sitaki kuwataja hapa leo. Hiyo alisema vile tutajipanga kwa kitanda asubuhi, tujifungie huko, tuondoke. Hiyo yote nilisikia na mimi nakubaliana na yeye. Ikifika siku ya kura tufanye hivyo hivyo vile mheshimiwa alisema. Tatu, tafadhali tuchukue kadi tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu. Ya mwisho ya tatu, nieleze hivi, wananchi tafadhali tuelewane. Hatupigi siasa, hatutembei namna hii kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Tumekuja kuzungumza nanyi na kuwaeleza sera zetu na kuwaeleza kwamba sisi viongozi tunataka kuungana kwa sababu tunataka Kenya yetu iungane. Tushikane mkono pamoja, tusaidie nchi yetu. Mnataka tukae pamoja? Hebu nionyeshe wale mnatukubalia tukae sisi wote pamoja. Na shida ile tuko nayo Kenya hii wananchi, uwe kutoka Nyamira kule nimetoka Kisii, ama hapa kutoka Makueni, ama kutoka Kitui, sisi wote ni wamoja na sisi ni Wakenya. Tuungane, tutoe uongozi huu. Kwa nini tunataka kubadilisha nchi yetu? Kwa sababu hawa ndugu zetu ambao wako katika mamlaka, kazi imewashinda. Niwaulize nyinyi hapa Mumbuni, SHA inafanya kazi? Nani anasema eti SHA inafanya kazi? Hebu nione kama SHA inafanya kazi. SHA ifanye kazi, serikali ione kwamba tuko na shida. Tukisema kuna shida, sio eti ni porojo tunasema, tunasema mambo yale wananchi wenyewe wanasema. Mambo ya elimu, nyinyi mnajua nilikuwa waziri wa elimu. Tulipanga hii maneno vizuri sana. Mheshimiwa Kibaki alituletea free primary education. By the time Uhuru alikuja kuwa president, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Tukaendesha mipango ya elimu, we cleaned up the sector. Sasa watoto wetu hawaendi shule, grade 10 wengine wako nje. Kweli ama uongo? Shida ya capitation, pesa haingii kwa shule. Haya ndiyo maneno tunataka kurekebisha. That is why we want to change this government. Na mtuunge mkono tafadhali. Sisi si fitina tunataka, tunataka kufanya kazi ya kuonyesha kwamba nchi yetu iko na uwezo wa kwenda mbele ikiongozwa vyema. Mimi nawaomba tafadhali muunge ndugu yangu Kalonzo Musyoka mkono, mtuunge sisi wote mkono. Tumeamua tunataka kutembea pamoja na tutembee hivyo. Hivi vyama vyetu vyote, mimi chama cha Jubilee, tuko hapa na viongozi wa Jubilee wote, wengine wametajwa. Chairman wa Jubilee Mheshimiwa Kemosi yako hapa, Secretary General ni yule ambaye alitajwa. Nimeingia hapa na senators kutoka Kisii, Senator Gloria Orwoba, Senator Onyonka wako hapa. Nimekuja hapa na viongozi wa akina mama kutoka Jubilee, akina Anne Nyokabi, wote ndio hao mnaona wako hapa, kwa sababu tunataka kuungana mkono na wao viongozi wengine wote, tuendeshe nchi yetu, tuende mbele. Maombi yangu ya mwisho, wananchi, tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila na porojo ya hii serikali kutumatuma watu hapa usiku. Sisi wote ni wamoja na tutataka kukaa pamoja, kwa sababu hawa wanajua kwamba tukigawanyika, that is the only opportunity they have to return to power, na hatuwezi kamwe kukubali sisi kugawanyika. Wananchi, mtatuombea tutembee pamoja na mtatushika mkono tutembee pamoja. Tuko tayari kwenda mbele na tuko tayari kuongoza nchi yetu. We are ready to lead. Tuko tayari. Sasa tunataka tushirikiane, tupeleke nchi yetu mbele, na tuko na mpango, tuko na sera. Viongozi wa nchi wasiseme eti hatuko na sera. Tuko na mpango. We are not wasting time loitering around. We know what needs to be done. We are ready to fix this country. We are ready to clean our country ili tuende sisi wote mbele. Mungu na awabariki. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuja hapa kwa tauni nyumbani ya General Kianga ambaye ni askari mimi ninamuenzi kabisa kabisa, sababu tulitoa ushauri wake sana sana wakati nilikuwa minister wa interior, tulikuwa tunakaa nao.
Huyo ni mzee ambaye anaheshimika sana. Mungu na ambariki, amuongeze afya na miaka yake, aendelee kutushauri sisi wote. Mungu na awabariki wananchi, tuendelee kutembea barabara pamoja. God bless you. Thank you so much.
Thank you. Sasa tumkaribishe.